Ya kumwangusha.
Siwezi kumuuliza swali ya kuangusha. Nixon ni rafiki yangu, Mwakideu.
Basi mbona unataka kiti chake?
Si sasa yeye afanyie watu wa Langata kazi, naye akimaliza, mimi pia nikija na sera zangu, watu wa Langata wakipenda, akifanya kazi nzuri, mbona hata atanishinda mapema? Unajua ni watu wa Langata kuamua.
Mbona unataka kumsumbua rafiki yako?
Ni rafiki yangu, kuna nafasi kubwa.
Na hata si ulikuwa MC wewe wa harusi yake kabisa.
Ndio sasa ndio kukuonyesha ni rafiki yangu.
Sasa nataka leo akija kwenye kivumbi umwambie rafiki yangu Nixon Korir, nimewachana na wewe. Na kiti cha Langata mimi nitakuwa nyuma yako katika kampeni yako. Chief campaigner wako. Ushinde tena.
Wacha Nixon aje aongee mambo ya Langata.
All right.
Nixon rafiki yangu.
All right.
Hiyo ndio the first thing you have to know, Nixon is a very good friend of mine.
All right. All right.
And this is politics, it's competition.
All right. All right.
Let him do his work for the people of Langata. Then we'll again ask for the same mandate, and if he's done well for the people of Langata, he will beat me hands down.
Kwa hivyo utakuwa kwa debe wewe.
Nitakuwa kwa debe Langata.
Langata. Mungu mmoja.
Mwakideu, mbona
Mimi nakuchukulia unafanya mchezo mkweo.
Wewe unasema.
Mbona sijakuona ukiwa serious?
Wewe ni nini wewe?
Utakuwa kwa debe Langata.
Si unajua kitu ya kwanza saizi. There's nothing I can do. Naweza sema tu nitakuwa kwa debe, but there's very little I can do apart from kutembelea Langata, kuona nini, kujua wapi nini na nini. But I can't campaign, I can't do anything.
Okay.
There's very little I can do. Naweza tu jumuika na watu wa Langata hapa na pale. Wako na MP wao.
Ndio maana unapenda pit stop sana wewe.
Wako na MP wao, unanipata? Langata wako na MP wao. Na bado kuna Oscar Moke pia. Kuna watu wengi pale.
No, utakuwa kwa debe Langata.
Mwakideu, leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 27 March 2019.
Nitakuwa kwa debe Langata.
Utaacha kazi ya utangazaji ama utakuwa mtangazaji mbunge?
Mwakideu, leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 27 mwezi wa 3 2019.
Nitakuwa kwa debe Langata. Na hata Nixon mwenyewe anajua.
Na utakuwa mtangazaji mbunge.
Kabisa.
Kwa hivyo utangazaji hautawacha.
Kabisa. Mbona uache kitu ambao unapenda kuifanya? Bunge inaanza saa ngapi, Mwakideu? Sisi ni watu tumezoea kuamka asubuhi.
Kweli?
By saa 4 tushamaliza haya mambo.
Kabisa. Sisi ni watu tumerauka kwa miaka mingi.
Tunaingia bungeni, tunafanyia wananchi kazi.
Hebu nipatie intro kama mbunge wa Langata.
Sasa kwa nini nikuambie?
Mtangazaji mbunge. Unaendelea kusikiliza Milele FM.
Na huyu ni Honorable Jalas mwenyewe, mbunge wa Langata.
Hey.
Lakini leo hatutaongelea hayo.
All right.
Kuna mbunge wa Langata ambaye watu wa Langata wamemwamini wakampa kazi, ambaye ni Bwana Nixon, Mheshimiwa Nixon Korir, ambaye ndio mbunge wa Langata sasa hivi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ni wakati wa kumsaidia, kumshikilia mkono na kumsaidia kuifanya ile kazi bila kumpinga na kumpatia nafasi ya kuhudumia watu wa Langata.
Kabisa. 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 Ndio. Kabisa. Umeiva. Umeiva siasa mkweo.
Na anafanya kazi.
Vile unavyoongea tayari nimesikia umeiva. Umeongea kama mwanasiasa kabisa. Umeiva. Ndio maana nimekupatia nafasi umalize kabisa ya kwako. Akiingia hapa iwe ni yake yeye na watu wake wa Langata waliomchagua yeye.
Ndio. Kabisa, kabisa. Hata sitagusa na utasikia.
21 baada ya saa 1 asubuhi. All right.
Atakapoingia Nixon hapa, nitamsalimia kama Mheshimiwa Nixon Korir, mbunge wa Langata.
Mbunge wako.
Sitamuuliza maswali yoyote za mbunge wangu.
Ndio, mbunge wako. Kabisa.
Mbunge wangu kabisa.
Unajua mimi kura yangu Langata pia. Tangu nije Nairobi.
Hata mimi, hata mimi.
Kusema kweli, tangu nije Nairobi kura yangu Langata.
Hata mimi. Kumaanisha hapa sasa kuna kura mbili.
Mbili kabisa. Na mimi kura yangu wewe unajua nitampigia nani?
Kumaanisha
Mimi kura yangu huwezi jua nitampigia nani mimi. Maanake Nixon Korir pia ni rafiki yangu wa karibu sana. Mtanisumbua nyinyi jamani, mtanisumbua sana 2022 mtanisumbua roho yangu. Nitakuwa pale mimi nitafanya dip dip dip. Dip dip dip. Niangalie.